Tena anasema kama unafanya unabii, unajua siri zote na maarifa yote, Nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu. Kumbe kila kitu kinapaswa kufanywa katika upendo. Kila kitu kinatakiwa kifanywe katika upendo. Kuhudhuria ibada panahitaji upendo. Kumtumikia Mungu kunahitaji upendo. Kushuhudia kunahitaji upendo. Hata kuwasaidia watu kunahitaji upendo. Bwana asifiwe. Kila kitu kinahitaji upendo. Huyu ni mume wangu au ni mke wangu, ana hali fulani ambayo ndio udhaifu wake. Mwanamke asipomvumilia mume wake au mume asipomvumilia mke wake, kuachana wataachana tu, kwa sababu uvumilivu ndio unaotakiwa. Maana kila mmoja akatoka kwao na sera za kwao. Sasa wamekutana hapa katikati, lazima waunde sera zao. Kwa hiyo hapa lazima kuvumiliana. Bwana asifiwe. Lazima kuvumiliana. Tumekutana ofisini, huwezi kumwambia mwajiri kwamba asimwajiri mwenzako kwa sababu wewe pesa sio za kwako. Lakini mmekutana ofisini, watu wenye tabia tofauti, watu wenye elimu tofauti. Sasa huwezi kusema kwamba simtaki fulani hapo ofisini, ni lazima umvumilie. Bwana asifiwe. Maana tabia zikifanana nazo haipendezi, hakuna wa kumsaidia mwenzake. Lazima tuwe tofauti ili tuweze kuinuana na kusaidiana. Upendo hauoni wivu, maana uhusudu. Upendo hautakabari. Hautakabari, manake hauna kiburi. Hauna kiburi, haujivuni. Kiburi ni kitu ambacho hakitakuweka pamoja na wenzako. Lazima utaachana na wenzako tu, kwa sababu mtu wa kiburi hawezi kukaa pamoja na wenzake. Lakini wapo tunawavumilia. Bwana asifiwe. Kama huwezi kumvumilia mwenzako, na wewe utapata mtu wa kukuvumilia, kwa sababu wewe sio mkamilifu.
TAG Patandi, lakini pia nilipata fursa ya kukutana na washirika wawili watatu na kuwauliza kwa habari ya ibada ya leo. Baba, naomba utuambie jina lako na utuambie ulionaje ibada ya leo.
Kama kwa majina naitwa Imi Mwangake. Ibada ilikuwa ni ibada nzuri sana kwa sababu tumefundishwa kuhusu upendo. Kweli wakati mwingine tumepungukiwa na upendo mara kwa mara kama wanadamu, lakini kwa mujibu wa mafundisho ya leo na mchungaji wa mahubiri, kumbe tunatakiwa kuwa na upendo. Haijalishi umekosewa, haijalishi umeudhiwa namna gani, inatakiwa uwe na upendo. Mpende tu. Huyu ni mke wangu.
Unampenda mume wako?
Sana tu.
Asante. Umeionaje ibada ya leo?
Ibada ilikuwa ni nzuri, ya baraka, pia ina ujumbe mzuri. Maana tumefundishwa kwa habari ya upendo.
Tunamshukuru Mungu kwa kutoka mpaka sasa hivi. Ibada yetu kweli imeendelea vizuri sana. Kwa hilo tu tunashukuru Mungu.
Katika masomo yote ambayo mchungaji amefundisha, wewe umebahatika kutoka na nini?
Kwanza nimebahatika na pale yani somo ambalo linahusu upendo. Tukiwa na upendo, tukidumisha upendo, tunaweza tukafika mbali ya hivyo.
Asante sana, ubarikiwe wote. Je, wewe unawapenda vijana wenzako?
Nawapenda sana.
Mimi nimetoka na upendo, maana chuki kati yetu haijengi.
Ya masomo yote ambayo mchungaji amefundisha, wewe umetoka na nini?
Upendo.
Na mimi ni Godlight Skao kutoka Nacha TV online. Ukifungua pale utaona chaneli zetu kila mara na kila wakati. Usisahau kusubscribe.